Dalili, mtazamaji, ya kupungua kwa mvua hasa nyakati za asubuhi ikilinganishwa na jinsi ilivyokuwa siku chache zilizopita. Karibu ni kujuze kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua leo usiku sawia na maeneo ya pwani na maeneo ya kaskazini mashariki. Na kesho asubuhi tutaamkia manyunyu ya mvua ya hapa na pale katika maeneo ya Nairobi, maeneo ya Meru na maeneo ya Nyeri. Mwambao wa pwani, maeneo ya Malindi, Mombasa na Lamu kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu katika sehemu chache sawia na maeneo ya ziwa Turkana. Nyakati za alasiri ni kwamba rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na viunga vyake. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache vilevile, sawia na maeneo ya Lodwar ambako kutakuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Viwango vya joto vimeongezeka na kufikia nyuzi 38 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 26 na nyuzi 15. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Alamsiki.